Simba Ulaya siku ni kama zimetamatika za kubakia hapa kanda ya Ziwa kwa maana jiji Mwanza. Pengine nafikiri kuna kitu ambacho utakuwa umefanya nje ya soka. Watanzania wangependa kufahamu labda kitu gani kingine ambacho umekifanya huku kanda ya Ziwa na unapeleka zawadi gani sasa nyumbani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kwanza tangu tarehe 16 mwezi huu wa 12 tumekuja kanda ya Ziwa. Tumefika salama. Tumetoka hapa Mwanza tukaenda zetu Kagera. Tukacheza gemu yetu na Kagera, tumemaliza na Kagera, tumerudi tena hapa Mwanza kucheza na KMC. Jana kama kawaida yangu ilikuwa ni sikukuu ya Christmas, nikashiriki ibada vizuri Mtakatifu Joseph hapo Kirumba. Nilivyomaliza kushiriki ibada nikaelekea katika gereza la Butimba kwenda kuwasalimia maabusu nikiwa na baadhi ya wenzangu akina Agi na kina Mzalamu na baadhi wengine akina Mpemba, kina Maugado. Tulifika vizuri, tukapokewa vizuri katika gereza la Butimba, tukanunua mahitaji maalumu kwa wahusika ambao ni maabusu na wafungwa. Tulipata bahati, tulipokewa vizuri kakaangu. Kwa hiyo nilifarijika mno, nilifajilika mno kwa sababu mimi slogan yangu nikishatokaga kwenye ibada wanapenda sana siku za Jumapili kwenda kwa ajili ya watu kama wale mabusu aiza na wagonjwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kama leo umenikuta afya yangu iko salama bin salmini kabisa, bado na kiharufu harufu cha kisato sato tu kakangu kama unavyoniona na kula sato mwanzo mwisho pasi na shaka yote, nikiwa kama balozi wa Grant. Na isitoshe niko naona Simba wengi, hata wengine ambao wana rafiki zangu wa karibu wanapenda kunifuatilia. Leo asubuhi nilibahatika kuongea naye mmoja anaitwa Hussein Alalei, yeye yuko London, na baadhi wengine wamekuja hapa kwa ajili ya Christmas, wakina Kennedy Baba Paroko hapo. Na Mwanza kama unavyoona ndugu yangu kaka, imetulia, hali ya hewa nzuri, hakuna joto, hakuna baridi, hakuna vuguvugu. Iko yani hali ya hewa ambayo haieleweki kile, yani kama tuko pepo pepo fulani fulani. Yani kwa kweli ujue Mwanza bwana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu anavyotuambia utalii wa ndani, utalii wa ndani. Sasa mimi ndo nimeiona kama hapa Mwanza naiona, na unajua sisi wengine hiyo tu kutokana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, kila unakokwenda tu pasi milioni tulia hapa, pasi milioni hivi na hivi, yani unakuwa una enjoy na yote. Na kupongezeni sana nyie wanahabari kwa kazi mliofanya kubwa sana, mmenipa jina moja kubwa sana kila nakokwenda, kila kona nakokwenda, pasi milioni, pasi milioni, pasi milioni. Yani na kwa kweli mimi mwenyewe nafarijika kwa kweli, na yote kutokana na kama narudia tena kusema mama yetu Samia Hassan Suluhu hii anavyosema kwamba na mambo yake ya kazi iendelee, sio kwamba wengine tumekuja hivi kwamba kazi labda zimezubaa, kazi zinaendelea na maisha yanaendelea kama unavyotuona kakaangu Dave. Na wengi wanavyoona hivi tunavyosafiri labda hivi kama kanda ya Ziwa, mwingine anaweza kusema labda tunapewa hela labda na uongozi, si una klabu. Hapana. Kwa mfano kama mimi binafsi nikiwa kama balozi wa Grant Care ndo amedhamini mapambano wangu wote huu, kote nakokwenda, kila nilipo, nachofanya nini, wao wanajua niko vipi, nakula nini, navaa nini au. Na ukiangalia sasa hivi kuhusu masuala ya kuvaa, mwenyewe unajua Vunja Bei hana baa tu, hana baa ya kivile, yani ana vifaa vyote vya kuvaa, yani majezi jezi yetu yote hapo. Na licha hivyo kuna wadau wengine akikaa namna yeye, pasi milioni vipi, uko wapi, unaishi vipi, unakuta mara imeingia ya kule, imetokea kule, basi ndo tunaishi kama hivi. Maana unakokwenda mwingine anakuwa na wasiwasi labda uongozi labda ndo unamgaramia pasi milioni au si unamgaramia si Mzalamu au nani. Labda kuna wengine, lakini kama mimi binafsi wadau wangu wa karibu ndio kwa nao karibu kama hivi Grant Care, Swebe Grant G Mane ndo tajiri mwenyewe, tajiri kubwa, ndo anajua pasi milioni aende wapi, na aeroplane aende na uso wa kima, aende na bungo au aende na usafiri wote au aeroplane ya chini kwa chini, yeye ndo anakuwa anajua kakaangu. Yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana Watanzania, nashukuru sana wana Simba. Kila mkoa tunakokwenda wanaonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa mfano kama hapa Mwanza tukutana na mwana Simba mmoja anaitwa Abdul Kasko yule ambaye wenyewe anamuita jina la Dulu, hiyo ndo muasisi wa Simba tangu hiyo miaka zamani, ametupokea vizuri, tumeenjoy, tumefurahi wana Simba. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefarijika mno kakaangu. Jiji la Mwanza ni basi tu kwa vile mazingira ya kuishi na familia na shemeji yenu yuko Dar es Salaam siku karibu 11 hizi.
Ni kama vipi mimi ningehamia hata huku huku kwa hali ya hewa na maisha jinsi yalivyo kakaangu wewe.
Hapo hapo kwa shemeji hapo ulipopataje hapo. Wewe huwa unavaga hiyo kofia hiyo. Shemeji huwa anazungumziaje uvaaji wako wa kofia hiyo?
Anafurahi na uwezo ukamini kaka, naye anaye kama yeye nilimpatia yeye. Anaye hata mwanangu wa mwisho yule pale naye anaye nilimpatia. Kwa hiyo siku msije mkashangaa wote wakavaa kama mimi ninavyovaaga namna hii. Hii tutaipiga siku ya mwaka mpya, najua tutatafutana afu mtatukuta shemeji yenu kapiga hii na mimi nimepiga hii na mwanangu wa mwisho naye kapiga hii. Wote wote wanazo kaka. Shemeji yangu na shemeji yako naye mnyama kweli kweli. Mimi familia yangu wote, mke wangu na watoto zangu wote ni Simba Sports, wote ni Simba Sports. Uweze kwa uka teta saki nini, hamwezi kuishi vizuri. Ndio maana mimi nakuwa na enjoy na fly kama hivi. Ndio maana pewa ruksa, wewe nenda tu mkoa wote, nenda kokote basi kwa ajili ya Simba yangu kakaangu.
Na pia majirani nao pia wanakuongeleaje hii staili yako ushabiki kuvaa kofia lakini pia kujiita Simba Ulaya?
Mashabiki wa majirani zangu, kwa vile mimi najitaga Zidane wa Mburahati zote, wenyewe wanafurahi na wengi nafikiri wanaona kila nilipo wanaona mtandaoni, bwana pasi milioni yule, pasi milioni yule, wao wenyewe wanafarijika, wanafurahi, wanajua. Unajua, kwa mfano kama mazingira yale ya Mburahati, asilimia kubwa pale Simba ndo wako wengi sana sana, Simba ndo wengi mno. Na licha hivyo, hata ukiangalia mikoa yote niliyotembelea mimi, Simba tumekuwa wengi kuliko majirani zetu, jamaa zetu. Simba tumekuwa wengi karibu kila nakokwenda Simba nimeona wengi, na ndio maana utakuta kila mechi wao Simba ndo tunajaa wengi kuliko jamaa zetu wengine wengine.
Na leo saa 10 sasa mnacheza dhidi ya KMC, na jana majirani zenu ambao unawataja wewe Young Africa wamefanikiwa kuifunga Azam FC, moja ya timu ngumu. Nyinyi leo vipi leo Boxing Day leo?
Sisi yote kwa yote kama anavyoambia wana Simba, tumtangulize Mungu mbele pasi na shaka aina yote. Hata jamaa zangu wa Simba Sports ambao wako nje ya Dar es Salaam, diwani wangu mtarajiwa Haji Msika wa Dodoma hapo, na Kevin Mtasiwa Liama wote wa Dodoma, wazee Kurasini veterani. Wengi nafikiri watakuja kwa ajili ya gemu hii hapa, kina Samuel Mwalongo na wengine wengine, kina Dula Mwang'ombe wale wa Moshi. Najua watakuja kwa ajili ya gemu hii hapa. Hata jamaa zetu wale wa Zanzibar nafikiri mnaelewa, kina Jabu Hamisi wale kuja itakuwa ngumu kwa vile Zanzibar tunaenda. Kwa hiyo hii mechi imekuja kusababisha wana Simba wengi watakuja kwa ajili ya Boxing Day. Nafikiri tutatuona uwanjani, box zetu tutafungua, tunaangalia tulichopewa zawadi gani na nini. Kama mimi nimepata bahati, wana Mwanza hapa kuna zawadi wamenipatia, naona ndo wameniambia wataniletea pale uwanjani nifungue kakaangu. Kuna jamaa kuna sehemu moja siku inaitwa nini hii Mwanza hii nani, kama unaenda Bukoba hii unakunja kunja wapi? Kuna jamaa mmoja mwenye anajiita Jose.
Mimi basi niseme sina mengi sana, tusubiri mchezo na tuone nini ambacho kitatokea.
Yote kwa yote tunachoambia wana Simba, tumweke Mungu mbele. Mungu ndo kila kitu. Tumeona game wa jana, watani wetu jinsi walivyocheza jana. Nimeshangaa yule kipa wenzetu maskini ya Mungu, kama design ya kudaka panzi si panzi, kudaka upepo si upepo, lakini ndo maisha ya makipa wetu wa Kitanzania. Ndo maisha ya makipa wetu wa Kitanzania, yani kada kapanzi si panzi, upepo si upepo, ndo yale yaliyotokea. Na wapongeza watani wetu kwa kile walichokipata, aliyokula kala tu kakaangu.
Na leo Saido atakuwepo leo.
Sijajua benchi la ufundi kama Saido atachezeshwa ama hatochezeshwa. Kama akichezeshwa kwetu sisi ni faraja, kwa sababu Saido ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball msosi msosi, yani kwa kamili gado amekamilika, na muamini Saido. Wale kule walikuwa wanamuita nini wenye tabiotic si nini, kuna jina fulani walimuitaga. Kwangu mimi huku yule kuna jina nafikiri kabla baada ya mechi kuisha nitajua nimtafutie jina gani nikimuona pale uwanjani. Mimi majina yangu mara nyingi yanakuwa gale ya silaha hatari hatari zile. Ya silaha hatari hatari.
Bado hujapata jina?
Nikishamuona mimi mara nyingi mchezaji unaweza kule ukamuona amecheza vizuri, lakini mimi hadi nimuone. Ndio maana kama Clatous Chama, ukija ukimwangalia Clatous Chama, mimi kwangu mimi kama nishakwambieni madhambi yake yote aliyofanya kwa mwaka huu yale nitabeba mimi, nitamwomba Mungu tu niabebe mimi. Na isitoshe ukimwangalia hata mazingira ya Chama, kaja tu mazingira Mwenyezi Mungu tu katuletea duniani. Lakini ukifuatilia kiundani na ukisoma soma vitabu unaweza kusema kama Chama kama alitakiwa awe kama malaika, lakini Mungu akasema hapana, ngoja huyu nimlete tu kule duniani akafurahishe watu. Unajua malaika anatufurahisha sisi binadamu kakaangu.
Bwana, asante sana.
Pamoja pamoja, shamba elewi.
Pamoja.
Pasi milioni niko pamoja. Pamoja pamoja kaka.